Huyo mtu ya kitendawili nishampatia warning na nishampatia ilani. Mimi si Uhuru Kenyatta, asijaribu hizo maneno.
Ujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mgombeaji wa urais kupitia chama cha Kenya Kwanza na UDA Naibu William Ruto ameweza kutoa onyo kali siku ya jana kwake mgombea mwenza Raila Odinga, akimwashiria kuwa asijaribu kufanya matendo ya uchochezi kwa wananchi kama alivyoyafanya mwaka wa 2017, huku akimdokezea kuwa yeye si kama Uhuru Kenyatta kumpatia handshake, bali ataweza kupambana na yeye kisheria. DP Ruto ameweza kumwonya hadharani kiongozi wa Azimio kuwa sasa juhudi zake za kuajiri vijana wasiokuwa na hatia ili kusababisha machafuko na vita kabla na baada ya uchaguzi wa tarehe 9 ni jambo ambalo halitakubalika kwa vyovyote vile. Akirejelea ripoti moja kuwa maeneo tofauti mji wa Nairobi kama vile Kayole, Umoja, Kibera na Huruma sasa hivi wakazi wana hofu na wasiwasi mkubwa baada ya vikundi vya vijana kuungana na Azimio ili kuleta mvutano. DP William Ruto alimhakikishia Raila kuwa yeye sio kama Rais Uhuru Kenyatta ambaye alimsamehea na kumpa handshake baada ya Raila kusababisha taabu nyingi nchini. Akizungumza kwenye rali moja kule kaunti ya Nyandarua, Ruto aliweka wazi kuwa atapambana vilivyo na kiongozi yeyote atayejulikana kusababisha wasiwasi siku chache zijazo. Kwa maneno yake mwenyewe, Ruto alisema hivi: "Raila tunamwambia bila uoga, we shall deal with you properly should anything wrong happen to our people. We are aware of all the tricks you are using." Ruto alizidi na kusema, "Raila should not try what he did in 2017. I am not Uhuru Kenyatta." We, haya basi, kama ilivyo Wakenya mitandaoni hawakusita kutoa maoni yao kuhusu matamshi yake Ruto, na hizi ni baadhi ya comments. Mmoja aliweza kusema, "Lotal, wacha kiburi, upende usipende unaenda nyumbani, hata wewe sio Uhuru, we don't need you anywhere after 9th." Titus naye akasema, "Ruto, you're a candidate like Raila. There is a government now and after election headed by Uhuru. Let him do his job. Stop giving empty threats. You might be on your way to opposition." Naye mwingine akasema, "I'm 100% by 10th Ruto will try all available channels to reconcile with Raila. Simba mwenda pole ndiye mla nyama." Naye Dickson akasema, "Wow, I can see Bwana DP Ruto, you have now remembered how opposition used to write letters. Now it is your turn, my friend. You're a very good student and be prepared to take your position outside government." Kisha mwingine kwa jina Uncle Mo akasema, "Raila will never be president of Kenya, even his own seed, never." Kisha mwingine kwa jina William akasema, "Yes, Uhuru will think about Kenyans and avoid chaos, while Ruto would rather let the country burn to prove he is in charge. Kenyans vote wisely." Bernard naye akasema, "Machozi ya mamba kanisani, hypocrisy of the highest order. We've never seen this kind of being looking for sympathy votes even in church." Mwingine akasema, "Let's wait and see who will deal with who." We Kisha mwingine akasema, "Now that's a deputy president talking, imagine hivi becomes your president." Kisha mwingine akasema, "I like the guts in Ruto. Raila normally behaves as if he is the law himself. Let him try causing chaos, afinywe." Kisha mwingine akasema, "Even if you will be going to win this election, you don't fit to be the president of the Republic of Kenya. Lack of respect, no passion and too much lying. Kuwa msafi moyoni na ujaribu kupunguza hasira, kwani kiongozi ni mtu mwenye subira na busara." Kisha mwingine kwa jina Margaret akasema, "Of course you're not Uhuru. Uhuru is human and you're not. And the things you're complaining about, it's you planning them and you will never be Uhuru." Kisha naye Clarice akasema, "How people take their time to spew hatred because of fellows who are friends and business partners greatly dismays me. Who's the fool here? These politicians only care about themselves. Kenyans ni nani alituroga?" We haya basi, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia maoni ya Wakenya, nawe pia unaweza ukatuambia maoni yako kupitia upande wa comments kuhusu swala hili. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.